Mimi sina shida yoyote brother. Mimi si unajua chochote kitakachoamuliwa kwangu mimi ni sawa tu, chochote kile, mimi sina shida yoyote as long as tumikie nitakokwenda, basi hakuna ubaya wote, tusubiri muda. Memsikia hata mimi, kwa hiyo muda utazungumza. Sasa hiyo ni kazi ya kamati ya utendaji, sio tena mimi niseme. Mi siwezi kuwapangia shekhe. Unajua ukiwapangia itakuwa wewe ndo unachagua, mimi hapana. Mimi chochote kile, hata kukaa tu pembeni, kwa sababu si nilikaa miaka 2 brother. Si nilikaa tu, kwani miaka 2 si nilikaa tu. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, wakinipa jukumu lolote sawa tu, na ikikaa wakiona pia hakuna jukumu la kunipa pia sawa, kwa sababu si nilikaa 2 years na nilikuwa nafanya shughuli zangu tu vizuri. Kwa hiyo mimi niko tayari, mimi niko flexible. Yani mimi maisha yangu nimeyatengenezea flexibility, yani chochote kinachokuja mi nafanya, chochote kisichokuwepo mi sifanyi. Basi kwa hiyo wala usijali, na kishasema rais wa klabu maana yake imesema taasisi, kishasema rais wa klabu maana yake Yanga imeongea. Huwezi kukaa ukajadili kauli ya rais wa klabu public kwamba bwana, unajua, hapana, hapana, sio sawa. Mi naona tusubiri muda ukifika, muda ni hakimu mzuri, wataniambia bwana Haji, sasa wewe ndio mfagizi mkuu hapa, wewe sasa Haji ndio mratibu si wa hiki, wewe Haji sasa ndio director wa hiki, wewe Haji sasa ndio hiki, chochote kile ambacho Yanga wataona kinanifaa mimi, niko flexible brother, niko flexible, niko flexible kabisa, wala isichukuliwe kwamba kauli ya rais ni kauli tata. Hapana, mi naona kwangu ni kauli sahihi kabisa, kwa sababu mi nilifungiwa for 2 years na nimerudi, tumemaliza kufanya wiki ya wananchi, nimetimiza wajibu wangu na alhamdulillah tulifanikiwa katika wiki ya wananchi, kila mmoja anaona tulifanikiwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi, wakiona wanataka kunipa jukumu lolote lile, rais na kamati yake ya utendaji, itakuwaje mnyonge wakati mimi nimekaa miaka 2 sikufanya kazi ya mpira? Halafu nitakuwaje mnyonge wakati rais asema wananipangia kitu kingine chochote? Allahu alam, Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Yaani chochote kitakachokuja, ala kisiwe kikubwa. Hata wakiniambia bwana, wewe hapa asubuhi sisi tunakutarajia unaweza sana kuhamasisha usafi, jengo hili tunakukabidhi liwe safi, liwe linanukia, papigwe na maudi, pafanywe jambo lolote, I'm ready. Mimi mwanachama wa Yanga. Hii klabu yangu siwezi kumwachia mtu, klabu alioitumikia wazee wetu kwa jasho jingi na nguvu kubwa. Nimezaliwa mitaa hiyo, nimekuwa mitaa hiyo, nimeishi mitaa hiyo, naijua Yanga chochoro za jengo zima lile. Tuache maamuzi sahihi ya excom ya Yanga watakayoyafanya chini ya rais wetu Hersi na viongozi wengine wakiniambia, bwana Sheikh, nafasi yako ni hii, I'm ready. Mimi niko flexible na najijua naweza nikafanya nini katika wakati gani, as long as kwamba hili jambo naliweza kulifanya, naweza kulitimiza, kwa sababu mimi ni mtu wa standard. Kwa hiyo chochote utakachonipa mpaka nihakikishe kwamba je, nita meet standard ya Yanga? Je, nitaridhisha kamati ya utendaji? Je, hili nitakalokabidhiwa litaleta faida kwa klabu? Kwa sababu kwanza ni Yanga, interest yangu ya kwanza ni Yanga, interest yangu ya pili ni Yanga, interest yangu ya tatu ni Yanga, interest ya nne ni Haji. Kwa hiyo na interest tatu za juu ndio kipaumbele changu. Kwa hiyo chochote utakachoniambia, chochote utakachonipa, iwe kufanya kazi au kuto kufanya kazi, mimi niko flexible.